Kuna njia tatu za kuweza kuhakiki wajumbe, na baadaye nitapendekeza kwamba tutumie njia ipi. Njia ya kwanza ni wajumbe wote kutoka nje ya ukumbi wa mkutano, alafu wajumbe wakaanza kuingia mmoja mmoja. Njia ya pili ni kufanya uhakiki kanda kwa kanda, wajumbe wakasimama, tukazungumza na kanda husika, huku kanda nyingine zikishuhudia. Iwapo katika kanda kwa kanda nzima waliosimama, kama kuna mjumbe ambaye si mjumbe, basi swala la mjumbe huyo likashughulikiwa. Kaenda kanda moja mpaka nyingine, na baadaye tukaja wajumbe wanaowakilisha mikutano mikuu ya mabaraza ambao wameandikwa katika orodha separate pamoja na kamati kuu. Hiyo ni njia ya pili. Njia ya tatu ni kuwasimamisha kanda kwa kanda, alafu kuanza kutaja majina ya wapiga kura kwa kadiri ya orodha za kanda tulizonazo, na wale ambao majina yao yatatajwa anakaa. Tunaendelea mpaka tunaimaliza kanda husika, na waliosimama ambao majina yao yatakuwa hajatajwa tutaweza kuhakiki kujua vile vile nao uhalali wao. Njia zote hizo zinaweza kutuwezesha kuhakiki wajumbe. Tunakwenda jimbo la Kibakwe. Eliudi Kijeba mwenyekiti. Eliudi Kijeba mwenyekiti. Mark Yohana Pagala katibu. Mark Yohana Pagala, una nafasi mbili. Unasema sio mjumbe. Hebu mje hapa wote wawili, Mark Pagala na mmoja wa viongozi anayesema sio mjumbe, ili aje tueleze sababu kwa nini Mark Yohana Pagala sio mjumbe. Na naomba memba mmoja wa secretariat aliyehusika na chaguzi za kanda ya kati aje hapa ili tuhakiki swala Mark Yohana Pagala, wazee wakisikia. Waheshimiwa wazee, naamini mnasikia. Kwa nini mnasema sio mjumbe?
Mimi ndo mwenyekiti wa wilaya, uchaguzi tulifanya, katibu wa jimbo la Kibakwe ndio katibu wa mkoa wa Dodoma.
Naomba tusikilize ili shauri hapa kidogo. Naomba urudie ili wazee waweze kusikia.
Mimi ni mwenyekiti wa wilaya ya Mpwapwa, katibu wa jimbo la Mpwapwa ndio katibu wa mkoa wa Dodoma. Ikiwa kama mwenyekiti wa wilaya sina taarifa zozote na sijashiriki uteuzi wala uchaguzi wa aina yoyote. Ni katibu mwingine ambaye mtaka, ila katibu wa Kibakwe ndio katibu wa mkoa wa Dodoma.
Katibu wa Kibakwe ndio katibu wa mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo hii nafasi haijajaa.
Haijajaa.
Wewe kwa nini unaamini kwamba ni mjumbe? Mark Yohana Pagala, kwa nini wewe unaamini ni mjumbe?
Sijakwambia na mimi wala bado mimi. Kwamba sijakwambia hilo bado, sijakujibu katibu mwenyewe. Mimi ni katibu wa wilaya ya Mpwapwa. Ninachokifahamu mimi ni kupokea taarifa kwamba huyu amekaimishwa kuwa katibu wa jimbo la Kibakwe. Kwa hiyo ndio barua ya uhamisho.
Ndio umekaimishwa na nani?
Na ofisi ya mkoa.
Ofisi ya mkoa.
Katibu wa mkoa.
Julius, unasemaje hiyo kesi?
Anachosema mwenyekiti wa wilaya ni sahihi.
Kwa hiyo sio mjumbe.
Hakuwa mjumbe wakati wa uchaguzi wa mkoa, hakuwa mjumbe wakati wa uchaguzi wa kata.
Sio mjumbe sasa. Bwana Mark Yohana Pagala, nitaomba utupishe kusubiri nje. Mnaweza kwenda. Waheshimiwa, tumesikiliza pande zote. Aliye object kwamba sio mjumbe, tumemsikiliza aliyesema kwamba yeye ni mjumbe, na tumesikiliza mtu wa secretariat aliyesimamia chaguzi kanda ya kati kwa niaba ya kamati kuu. Taarifa baada ya kusikiliza pande mbili, kilichoonekana ni kwamba baada ya aliyekuwa katibu kupata nafasi ya mkoa, uongozi wa mkoa ukakaimisha hiyo nafasi ya katibu, Lakini hiyo process ya kufanya hicho alichokifanya inaonyesha kwamba haijakaa sawa sawa. Kwa hiyo nimeelekeza kwamba Mark Yohana Pagala atoke nje, atusubiri nje ya ukumbi wa mkutano. Okay, naomba niendelee.